Awali ya yote nikushukuru sana Baba Paroko kwa adhimisho hili la misa takatifu. Shukuru pia watu wote ambao tumeshiriki mchana wa leo na familia ili kumwombea ndugu yetu Jeremia Vedasto Luvanga. Hapa basi, kwa ridhaa ya Baba Paroko, naomba tuwe na matukio machache kwa wakati huu. Jambo la kwanza, naomba tusikie wasifu wa mpendwa wetu. Hivyo basi, yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kusoma wasifu tafadhali asogee hapa mbele ili baada ya hapo aanze kusoma. Baada ya wasifu tutasikia sala au salamu za pole kwa uwakilishi wa makundi machache ambayo yapo, ambayo tayari tuna jumuiya Mtakatifu Veronica, tuna kwaya ya UKATA parokia, lakini pia tuna wafanyakazi wenzake Winter Limited. Na mwisho wa paroko kwa makundi manne, basi tutasikia salamu kutoka makundi haya. Na kama kuna kundi ambalo wapo wamechelewa kufika na wana salamu maalum, basi wafike sasa hapa mbele tuwatambue. Baada ya salamu tutapokea neno kutoka familia. Hivyo basi msemaji wa familia tafadhali ajiandae sasa. Baada ya msemaji wa familia tarudisha neno kwa paroko kwa niaba ya parokia, na sasa paroko atazungumza kwa niaba ya parokia, na baadaye paroko atatupatia baraka na kutuombea sala ya buriani, na mwisho mwishowe basi tutapata nafasi ya kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu, yani kuaga, na baadaye kuanza safari ya kuelekea kumpumzisha mwanzo wa maisha yake mapya kwa mbinguni huko Iringa Nyabula. Hivyo basi walioandaliwa kwa ajili ya safari wakae tayari, baada ya misa hii tu safari itaanza. Niombe sasa tuanze utaratibu wa kusikia wasifu wa mpendwa wetu yule aliyeandaliwa ajiandae sasa. Na wote ambao nimewataja wafike hapo, tujipange hapo mbele.
Tumsifu Yesu Kristo. Tusikie historia fupi ya marehemu ndugu yetu Vedastus Edward Luvanga. Kuzaliwa. Ndugu mpendwa wetu alizaliwa mwaka 1971 katika kijiji cha Nyabula kilichopo katika jimbo la Iringa, wilaya ya Iringa vijijini. Elimu ya msingi. Marehemu alianza elimu ya msingi mnamo mwaka 1978 na kuhitimu 1985. Kazi. Ndugu yetu mpendwa Vedastus Luvanga alifanya kazi katika taasisi mbalimbali ikiwemo kampuni ya Furniture Industry, Atom na mwisho kabisa katika kampuni ya Winter Limited ambayo alianza mwaka 2012 mpaka 2022. Kuugua. Mpendwa wetu Vedastus Luvanga aliugua siku ya Alhamisi tarehe 26 mwezi Novemba, na tarehe 27 ya mwezi huo huo akakimbizwa na kulazwa katika hospitali ya Dar Group na kufanyiwa upasuaji na kupelekea hali kubadilika ghafla, hivyo kuhamishiwa hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili tarehe 30 mwezi Novemba mpaka mauti unamfikia tarehe 5 ya mwezi huu wa Disemba 2025. 22. Neno la shukrani. Yupo aliyeandaliwa ataendelea kusoma kwa neno la shukrani. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante kwa wasi kwa mpendwa wetu. Basi sasa tuanze utaratibu wa kusikia salamu za pole kwa wawakilishi wa makundi mbalimbali. Niombe sasa mwalike kwenu katibu wa Jumuiya Mtakatifu Veronica Brother Martha, karibu kwa niaba ya jumuiya.
Mheshimiwa Baba Paroko, makatekista nanyi waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote tunamshukuru Baba kwa kutuongezea ibada yetu ya misa kwa ajili ya ndugu yetu Yeremia Luvanga. Sisi wanajumuiya wa Mtakatifu Veronika tumepata pigo kubwa sana kwa kumpoteza mwenzetu ambaye tulishirikiana naye vyema katika nyanja zote za kustawisha jumuiya na mpaka mauti inamkuta. Alikuwa makamu mwenyekiti wa jumuiya na katika uchaguzi wa sasa amechaguliwa tena kuwa makamu mwenyekiti wa UWAKA. Familia ya Mtakatifu Veronika tulishirikiana naye kwa hali na mali, na Felista Masagali mke wake na marehemu wa kumuuguza mumewe. Na leo hii tunakabidhi rambirambi yetu kama wanajumuiya wa Mtakatifu Veronika ambayo ni kiasi cha shilingi 150,000. Raha ya milele umpe Bwana, pumzike kwa amani.
Asante wanajumuiya Mtakatifu Veronica kanda ya Twiga. Na sasa mwalike makamu mwenyekiti au mwalimu kiongozi wa UKATA parokia Kaka Kalisius Malindela kwa niaba ya kwaya zetu hapa parokiani.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko, viongozi wote wa halmashauri ya wilaya ya parokia, waheshimiwa sana wanakwaya UKATA parokia yetu Mtakatifu Pio, pamoja na waamini wengine wote, lakini zaidi sana familia ya mpendwa wetu ndugu Yeremia Luvanga. Sisi kama UKATA parokia tunayo nafasi kubwa ya kutoa pole kwa familia ya ndugu yetu Yeremia Luvanga, mama pamoja na watoto pamoja na ndugu wote wa familia. Tunasema poleni sana, lakini zaidi sana tujipe pole pia UKATA parokia kwa namna ambavyo tumeondokewa na mpendwa wetu ambaye kwa namna ya pekee tulikuwa tunamhitaji sana kwa ajili ya kuendelea kushirikiana naye katika utume wetu wa uimbaji. Lakini zaidi sana tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uwepo wake kati yetu. Kwa namna ya pekee tunaweza kusema tulishirikiana naye vema sana, kwani hata uchaguzi huu uliopita basi tulimchagua kuwa mwenyekiti wetu wa kwaya ya familia takatifu. Lakini basi kwa namna ya pekee tunaamini kabisa Mungu amempenda zaidi, nasi tunasema mapenzi yake yatimizwe. Lakini zaidi sana Sana tunaendelea kusema kwamba tutaendelea kushirikiana kumwombea mke wa marehemu pamoja na familia yote kwa ujumla, ili mkaendelee kupata faraja, msikate tamaa, muendelee kutiwa moyo, tupokee msiba huu kwa imani kubwa. Na tunaendelea kujikabidhi pia mikononi Mungu na kuikabidhi safari ambayo inakwenda kuanza hivi punde, na kwa namna pekee kama UFAKATA parokia tumeshirikiana kwa pamoja tangu tulipopata taarifa ya kuugua kwake, lakini hata alipofariki basi tumeshirikiana, na hata sasa tumepata uwakilishi wa wanakwaya 15 ambao watakwenda kwa ajili ya kumstiri ndugu yetu. Lakini zaidi pia tunayo rambirambi ambayo tumekusanya, basi tutakwenda kumpatia mke wa marehemu. Basi nawashukuru sana wanakwaya wote kwa namna ambavyo tumeshirikiana tangu alivyougua ndugu yetu na hata sasa ambapo ametuacha. Tuendelee kupendana kama vile ambavyo yeye alitupenda sisi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.